Njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Kwa ningetaka mpendwa, chagua siku moja kwa wiki. Unaweza kuja hapa kanisani tukaweza kukaa chini pamoja, tukaongea pamoja, na Mungu wa Israeli atafungua malango, atafungua njia zako. Hakuna jambo Mungu wetu asiloliweza. Kile kinahitajika, inua imani yako na Mungu wa Israeli ataunyosha mkono wake na ataweza kuyapigania maisha yako. Tena ningetaka nikwambie siku ya leo, katika ibada ya siku ya Jumapili, usije ukakosa. Tafuta nafasi nzuri, njoo tukaweza kuomba pamoja, njoo tukaweza kulitia jina lake Maulana pamoja, na hakika atafungua maisha yako, ataenda kupigania maisha yako. Kwa siku ya leo nataka tuweze kuingia katika neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu, nikaweza kulinena katika maisha yako, na hakika kuanzia siku ya leo utaenda kuiona mabadiliko na maisha yako yataenda kukanyanga hatua nyingine. Wacha tuingie katika neno, kitabu cha Kutoka sura ya 14, nao ni mstari wa 13 na mstari wa 14. Wacha tuweze kusoma pamoja. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hivyo ndivyo habari ilivyokuwa wakati wa Musa. Wakafika kando ya bahari ya Shamu, wakiangalia mbele hakuna uwezekano kwa nguvu za kimwili, za kimawazo kuvuka bahari ya Shamu. Wakiangalia upande na upande wakaiona milima, wakiangalia nyuma wakaona wanafuatwa na Farao na jeshi lake, wakaona magari ya farasi ya the chariots zinawafuata. Wakaanza kumtetesha Musa, wakimuuliza Musa, umetuleta hapa utuangamize, umetuleta katika jangwa hili tuweze kuangamia. Wakawa wananung'unika wakimuuliza Musa, kwa nini ukatutoa kule Misri tuje tuangamie jangwani? Lakini wakati walitetesha Musa, Musa hakukata tamaa, akasongelea tu kando, akanena na Mungu wake, akamwambia, Baba, ulinipatia hao watu niwaongoze, lakini tumefika mahali hakuna awezaye kuvuka, hakuna awezaye kukanyaga hatua. Na ndiposa Mungu akaongea na Musa, akamuuliza Musa, umeshika nini kwa mkono wako? Na Musa akaangalia kweli, akaona ameshika ile fimbo yake. Mungu akamwambia Musa, ondoka, songa hatua moja mbele, nyosha fimbo yako juu ya bahari ya Shamu. Na wakati Musa alinyosha fimbo yake juu ya bahari ya Shamu, Bible inasema ya kwamba bahari ikatengeneza njia. Na ndiposa Mungu amenituma leo katika maisha yako. Umefika mahali ukiangalia mbele hakuna njia, ukiangalia upande na upande hakuna njia, ukiangalia nyuma umeandamwa na waganga, wachawi, washirikina, maadui zako wanapigana maisha yako. Yaani hakuna amani katika lolote ulitendalo. Nimekuja siku ya leo kama vile Musa alitumwa, nikanyosha fimbo katika hali zako, nikanyosha fimbo yake Jehova katika kazi yako, nikanyosha fimbo ya Jehova katika maisha yako. Kile ambacho kimekuwa ni tesi, tukamuita Mungu wetu siku ya leo, haijalishi ni hali gani. Maybe inaweza kuwa ni magonjwa katika mwili, inaweza kuwa ni mateso katika ndoa, inaweza kuwa ni mateso katika biashara yako. Mungu amenituma leo nikaliachilia neno la kinabii, nikatamka neno kwa maisha yako, na mimi naamini kabla tumalize kipindi hiki, Lazima utaona neema na mkono wake Bwana juu ya maisha yako. Kila tatizo limekusonga, kama vile tu Musa alinyosha fimbo yake juu ya maji yakatengeneza njia. Ninatangaza siku ya leo, baada ya hili neno, Mungu wa Israeli ataunyosha mkono wake, atakufungulia njia, atayatetea, atapigania maisha yako. Ningalitaka nikutie nguvu mpendwa, maana sikupatia hadithi za Abunuwasi, na kwambia yale Mungu anayotenda, na nikwambie kwa hakika hakuna jambo katika Mungu lisilowezekana. Ningetaka kwanza kwa dakika chache tuingie kanisani, watazame wapendwa waliokuja kama wewe, wakiwa na imani, wakimuita Mungu, na hakika Mungu akawatendea, akawajibu. Na baada ya kutazama hizi shuhuda, utaweza kuwa na imani ya kwamba hata janga linalokutesa litafika mwisho. Karibu na Mungu wetu akubariki.
Unaitwa nani?
Faith.
Umetoka wapi?
Limuru.
Unasumbuliwa na nini?
Tonsils.
Zinafanya, zinauma, zimefura.
Eh. Eh.
Wekelea mkono. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, Mungu kamuondolea tonsils na ukatoa uchungu. Semeni amina.
Amina.
Sasa shika namna hii. Unasikia nini huko ndani?
Sisikii kitu.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Uchungu.
Na nini ingine?
Zilikuwa zinaniumisha mpaka huku shingo.
Zilikuwa naumisha mpaka kwa shingo, na saa hii
Siumi na shingo.
umwi tena, na ile kitu ilikuwa imefura unaisikia?
Eh.
Unasikia nini?
Iko bado.
Kitu imefura, toa mkono, takasika. Semeni amina. Sasa shika tena. Unasikia nini sasa?
Sisikii.
Ilikuwa kitu imefura pale, sasa imeondoka.
Eh. Eh.
Uko class ngapi?
6.
Shule gani?
Ngecha Primary.
Usome na ufanikiwe mpaka kwa masomo. Sema amina.
Kwa majina naitwa Shadrack, shida yangu ni ulcers. Nikikula kitu kama sukuma nasikia tumbo inachomeka zaidi.
Sasa hiyo unasikia namna gani?
Mpaka saa hii nasikia inawaka moto.
Inawakia moto wapi?
Hapa hivi.
Sema Bwana Yesu, unikomboe na roho anayeleta vidonda vya tumbo.
Bwana Yesu unikomboe na roho anayeleta vidonda vya tumbo.
Sema amina.
Amen.
Na from today I set you free in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Sikiliza tumbo lako.
Imepoa.
Ilikuwa inawaka moto, sasa imetulia.
Ni kila kitu chochote nikikila nasikia inachomeka bado.
But from today we decree isirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
You are free, you may be seated.
Kwa majina naitwa Shadrack, shida yangu ni ulcers. Nikikula kitu kama sukuma nasikia tumbo inachomeka zaidi.
Sasa hiyo unasikia namna gani?
Mpaka saa hii nasikia inawaka moto.
Inawakia moto wapi?
Hapa hivi.
Sema Bwana Yesu, unikomboe na roho anayeleta vidonda vya tumbo.
Bwana Yesu unikomboe na roho anayeleta vidonda vya tumbo.
Sema amina.
Amen.
Na from today I set you free in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Sikiliza tumbo lako.
Imepoa.
Ilikuwa inawaka moto, sasa imetulia.
Ni kila kitu chochote nikikila nasikia inachomeka bado.
But from today we decree isirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
You are free, you may be seated. Unasikia nini kwa tumbo?
Uchungu hapa hivi.
Angalia tu namna hii mbele. Sema asante Yesu kwa kuniponya vidonda vya tumbo.
Asante Yesu kwa kuniponya vidonda ya tumbo.
Sema amina.
Amina.
From today I decree you ulcers free in Jesus name. Sema amina.
Amina.
Sasa shika hiyo tumbo na mikono mbili.
Hakuna kitu saa hii.
Unasikia nini?
Hakuna uchungu.
Imepotea. Na ipotee leo na isirudi tena. Sema amina.
Amina.
You can sit down.
Asante.
Sasa jina tuambie,
Werasia Maria.
unasumbuliwa na nini?
Miguu.
Ina shida gani?
Miguu inauma, alafu nasikia kama inawaka moto chini.
Oh, healing yako ni directive.
Eh?
Nataka utembee mpaka kwa ile kamera na urudi hapa na upokee uponyaji wako. Rudi sasa. Angalia mbele. Sikiliza miguu yako.
Imekuwa mwepesi.
Unasikia namna gani sasa?
Sasa sisikii tena uchungu.
Na ile moto imepotea.
Sijasikia. Imepotea.
Ilikuwa inahitaji directive, enda rudi na ugonjwa ipotee. Sema amina.
Amina.
Utaambia Yesu namna gani?
Nitamtumikia maisha.
Na isirudi tena leo na hata milele. Sema amina.
Amina.
You can sit down. Tunakuita nani?
Irene.
Irene ni nani?
Kaleche.
Eh?
Kaleche.
Kaleche.
Nakuanga na shida ya kifua, ulcers.
Ehe.
Mara mingi tu natumianga dawa ndio
Sasa dawa dawa dawa. Sasa unasikia nini kifua chako?
nasikianga ikiniletea
Si unasikianga saa hii. Unasikia nini?
sahii nasikia tu iko joto.
Iko joto. Unajua ulcers inachomaga. Ndio unasikia moto inawaka. Lakini unataka ile joto iishe. Na joto ikiisha inakuwa sign ulcers imekufa. Sema amina.
Amen.
Wekelea mikono kwa kifua. Wekelea mikono. Mikono inakuwa mbili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ewe ulcers, achilia mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. You are free and free indeed. Semeni amen.
Amen.
Toa mkono sasa, sikiliza kifua chako, wasikia nini?
Nasikia imetulia.
Ilikuwa na namna gani mbeleni?
Unasikianga ikiwaka moto kabisa mpaka nanunuanga dawa.
Sauti yeah?
Nanunuanga dawa ndio itulie.
Na sasa imetulia na haujakunywa dawa. Ilikuwa inahitaji neno la kinabii inyamaze. Na vile imenyamaza, inyamaze kimya hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Umetoka pande gani?
Kayole.
Na imekutesa muda kiasi gani?
Kutoka 2013.
2013, miaka 7, but today you are free and free indeed. Semeni amina. You are blessed, you can have a seat.
Nasumbuliwa na hapa
Imekuwa muda kiasi gani? Ulcers?
ulcers. Nasikianga hapa ikiniwasha
Kuwasha, kuchoma choma.
hapa sana, nasikia kitu kinikatakata kunikatakata hiyo kitu kama nastuka.
Imekuwa muda kiasi gani? Naelewa mambo ya ulcers.
Ha?
Imekuwa muda kiasi gani? How long has it been?
Kitu kama miaka 10 hivi.
Miaka 10. Na sasa unasikia nini tunapoongea na wewe?
Sasa nasikia kama imetulia kwa sababu nilikuwa nasikia kama nastuka, nasikia hiyo kitu kinaenda mpaka kwa kichwa.
Ukikanyanga hapa mbele ulikuwa unasikia nini?
Nilikuwa nasikia hata nikikaa pale nilikuwa nasikia nikatakatwa hapo na kustuka, mwili naisha nguvu.
Na saa hii
Sasa sisikii kitu.
imepotea yote.
Imepotea.
Sio ndio tunataka? Tupigeni Bwana Yesu makofi. Yake imekuwa haingojei muanzane na inangojea afike na ipotee na ipotee milele na milele. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. So ombi langu ni ya kwamba isirudi, ama kuna shida nyingine gani?
Naumangwa na kichwa kila siku.
Inaumia wapi saa hii?
Sasa inaniuma hivi.
Pande hii. Na ilianza lini nayo?
Hiyo niko na mwezi mzima tu ikiniuma hivyo.
Na ukikunywa dawa inyamazi.
Hata nikikunywa nyama zangi
Kama uwekelea mkono pande ile. Si hapo nimeona amesema pande hii. Funga macho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kichwa chako kitulie leo na kinyamaze milele. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza kichwa chako na utingize kidogo. Unasikia namna gani?
sisikii kitu.
Ongea kwa sauti kubwa.
Sisikii kitu nimepona.
Utaambia kama namna gani?
Asante Mungu.
Sijasema Mungu kama abarikiwe, kwa sababu Mungu unamwambia asante kwa kuniponya, unaambia kama asante kwa kuniombea.
Barikiwe. Abarikiwe.
Tusemeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi.
Mimi nasikia kushindwa na kubreathe. Alafu naenda hospitali natafuta ugonjwa yote na
Unatafuta ugonjwa wote inakosa.
napigwa picha, natoa damu, kuremwo nĩ kũhihia.
Ukipumua unasikiaga nini? Wahuya ũiguaga atĩa? Tukiarie Gĩkũyũ.
Kũigua yani ndiraruta mĩrukĩ wega.
Igĩrĩra moko gĩthũri.
Gĩthũri ndahũrwo ndionekaga.
Ndauga ũigĩrĩre moko gĩthũri kĩu hau igũrũ, merĩ hau igũrũ, moko merĩ hau igũrũ.
Oh,
Hinga maitho. Baba Mungu wa Israeli, natakasa hiki kifua, mapafu yake na yafungua na kutangaza from today and forever. Vile amekanyaga hapa kwa imani ya uponyaji wake, akafunguliwa leo na hata milele. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Tahuhia na hinya ũguo ũkĩhutaga nja. Haya, huhia na hinya ũkĩrutaga nja. Ũraigua atĩa ũkĩhuhia ũguo?
Ndĩraigua ngĩhihia wegega.
Ũkũiguaga atĩa mbere?
Njiguaga nogete.
Rĩu ũraigua atĩa?
Ndĩraigua
Huhia na hinya ũkĩrutaga nja. Ndĩrenda ũkahiũkaga ũgĩthiĩ kũhang'ĩra twana, huhia na hinya ũkĩrutaga nja. Leo ni siku yako ya uponyaji. Ũraigua atĩa ũkĩhuhia?
ndĩrahihia wega.
Ĩ mbere ũkũiguaga atĩa?
Kũhingana haha gĩthũri.
He handũ hangĩ tiga gĩthũri?
No kũnoga nogaga, kũnoga.
Unajua nĩnjũĩ ciana ciaku ciarĩ ndenge. Nataka ũhiũke mpaka pale pa kasichana kale, ti ihenya kũhiũkia mwĩrĩ ũguo ũthiĩ ũguo ũcoke ũcoke haha. Waigua atĩa ũmĩhuhĩrie?
Ndinaigua ndanoga.
Ũiguaga atĩa mbere?
Kũhũma.
Ulianza kugonjeka mwaka gani?
Miaka 3.
Miaka 3 imepita. Leo umeamini ukuje uombewe na Maina unaonaga kwa TV na upone.
Na
Na imetoka na haitarudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Imetoka.
Na ukirudi Kiambu, salimia marafiki.
Amen.
Naitwa Ann.
Wanjala, Dandora.
Kutoka wapi? Amen. Unasumbuliwa nini kwa mwili?
Kifua.
Kifua.
Kifua inauma, nafungana, nasikia mapua inawasha masikio.
Ilianza. Aha. Unafungana. Ilianza lini?
Kitambo tu plus na tumbo.
Mpaka tumbo. Na saa hii unasikia namna gani?
Saa hii sifungani.
Haufungani?
Eh.
Amen. Saa hii unasikia namna gani tumbo?
Tumbo, masikio haiwashi.
Masikio unasikia namna gani? Kifua? Masikio unasikia na tumbo.
Kifua ndio nasikia kidogo na tumbo.
Amen. Mungu, ninabarikisha kifua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo tumbo ninaibariki na moto wa Mungu kuanzia kwa kichwa, mapua mpaka masikio. Ninatakasa na damu yako, ukamweke huru, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu ninaomba, sema amen. Sikiza kifua, uniambie unasikia namna gani na tumbo.
Nasikia sawa.
Kwa hiyo unasikia sawa na kifua imepoa, na kifua, kifua pia imepoa.
Iko poa? Imepoa, imepoa.
Utaambia nini Mungu?
Namrudishia shukurani.
Amen.
Na nyina wa Manyeki. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na wewe tuna wĩtagwo atĩa?
Mwathani agocwo.
Amen.
Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Isabella wa Maitha kana nyina wa Manyeki na ndĩ mũhonoku.
Karibu sana.
Jesũ nĩ mwathani.
Amen.
Ĩĩ.
Mwĩrĩ ũrakũgia kũ?
Mwĩrĩ ũrandura kũhaica thakame, cukari, arthritis na kĩrĩa na gũturwo nĩ kũgũrũ gũkũ.
Ehe. Cukari, thakame na arthritis.
Ĩĩ. Na gũturwo nĩ kũgũrũ gũkũ.
Icio tũkũhoya ithire, no arthritis nicio tũroka magũrũ-inĩ, githĩ tiguo?
Ĩĩ, ĩĩ.
Hinga maitho. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa mama, nabarikisha mbele zako. Tatizo la sukari na high blood pressure, Baba ukamwondolea kwa jina la Yesu, ukamponya, ukamfungua kwa jina la Yesu. Ni Baba nakuamini. Semeni amina. Rĩu kũgũrũ gũturagira ha?
Amen. Haha ũguo.
Njohero kana iru-inĩ?
Haha ũguo, haha ũguo nĩho kũrandurĩra.
Haha njohero-inĩ.
Haha njohero-inĩ.
Nyosheni mikono hapa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, nabariki mama mbele zako. Wewe ni Mungu unayeponya magonjwa na miili yetu. Tatizo la kiuno chake tokana na makali ya arthritis, Baba nakuomba ukamwondolea. Magoti kati ya nguvu, kiuno kakitia nguvu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Cerogo nginya haria kamera-inĩ ũcoke haha. Ũka. No hiũha hiũhe. Pigeni Bwana Yesu makofi. Rĩu ũracera cera, ũraigua atĩa ũgĩcera?
Ndaigua wega.
Ũkũigua atĩa ũgĩthiĩ mbere?
Ngũigua ruo na ngĩũka haha mũno.
Nginya ũgĩũka haha, rĩu wathiĩ ũguo wacoka ũguo waigua atĩa?
Wega.
Ũkwĩra Ngai atĩa?
Nĩ thengio.
Ĩ Manyeki nake
Nake atũrĩre Ngai.
atũrĩre Ngai na nake arathimwo nĩ gũkũrehe na thĩna ũcio ndũkanacoke.
Ĩĩ, tondũ ona niĩ ndũrĩire Ngai. Ĩni. Ĩĩ.
Semeni amina.
Amen.
Nyosheni mikono hapa tumuombee. Baba Mungu, nabariki mama na familia yake mbele zako. Tatizo la arthritis natangaza zirudi tena kwa mwili wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ni ũguo mũrathime. Karibu.
Naitwa Beth Maina.
Oh, karibu.
Asante.
Unasumbuliwa wapi?
Naumwa na kifua, alafu for the past one week nilikuwa naumwa na kichwa, alafu nasikia kama sibreathe vizuri.
Yeah? Kubreathe.
Nilikuwa na hema hema.
Wekelea mikono kwa kifua. Wekelea mikono yako kwa kifua yote mbili. Natakasa respiratory system yako yote kwa ujumla kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pumua ndani nje mara tatu. Kwanza kwa nguvu. Namna hiyo, ingine moja na ingine ya mwisho. Ni uguo uraigua atia riu? Unasikia namna gani? Oh, unataka kurudia tena uhakikishe. Umefurahi sasa.
Si vile nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikiaje ukipumua?
Sharp pain.
Na aya, ulikuwa unasikia uchungu ndio unacheka cheka. Na sasa ukipumua unasikia nini?
Sisikii.
Imepotea. Nini ingine imebaki sasa?
Hakuna.
Imeisha yote. Sio ukashukuru Yesu. Amina. You are blessed. You are welcome.
Amen.
Jina tukuite nani?
Naitwa Faith Wambui kutoka hapa Sauri Moyo, lakini kwetu ni Kirinyaga.
Kutoka wapi? Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Nasumbuliwa na mwili yote huku nyuma, huku mgongo na tumbo, kila mahali.
Wapi? Mgongo na tumbo.
Yaani mwili yako inauma kwa ujumla yote.
Yote mpaka naganda mpaka miguu.
Kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zako unaumwa. Leta hii mkono moja.
Hata kanisa shindwa kuenda.
Unakaa kwa nyumba.
Na
Sasa unaponea hapa na uendelee kuja sawa sawa. Funga macho. Mungu wa Israeli, na mfunga huyu dada kuanzia juu ya kichwa hadi kwa nyayo zake. Maumivu yote yafike mwisho, mwili wake ufunguliwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Eni, achilia. Enda mpaka pale mbio mbio, alafu rudi hapa. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩhana tawe, nĩwĩkĩte wega. Umesema unaitwa Wambui?
Naitwa Faith Wambui.
Unatembea unasikia namna gani?
Nasikia vizuri, mgongo nilikuwa nasikia kama inakatwa. Saa hii
Ulikuwa unasikia kama mgongo inakatwa? Sasa iko namna gani?
Saa hii nasikia vizuri.
Na tumbo?
Mpaka tumbo saa hii venye niliingia pale nilisikia tumbo imewachilia.
Sasa mgongo nayo imeachilia.
Na kichwa.
Na kichwa imeachilia. Sasa ungeambia Mungu namna gani?
Na pia Mungu ni asanti.
Karibu sana. Jina tukuita nani?
Asante. Jacqueline Okana.
Umetoka pande gani?
Nimetoka sehemu za Kibera.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Nasumbuliwa na moyo, nasikia moyo ukiuma kutoka mwezi wa 11.
Moyo unauma tangu Novemba. Unasikia nini kwa ndani?
Nasikia ni kama inakaa hivi. Sasa nikipumua.
Umetoka pande gani?
Kibera.
Uliwahi kuja tena?
Niliwahi kuja.
Ulinielezea?
Hapana. Wakati nilikuja tu nikieleza, nikiwa kwa kibarua huwaga nasikia sauti ya mtu, lakini wakati uliniombea iliisha.
Ulinyamazia? Ulikuwa unasikia sauti ya mtu aina gani?
Nilikuwa nasikia sauti ni kama bosi ananiita, nikimuuliza anasema hajaniita.
Alafu ulipokuja ikaisha.
Nilipokuja ukaniombea ikaisha.
Ulikuja lini? Ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa 9 na mwezi wa 9.
Last year. Alafu ukapotea.
Nilikuja nikakuja mwezi wa 10 tena nikaenda, nikienda nyumbani ndio nimerudi juzi.
Oh, kwa hivyo sasa umerudi kanisani. Sasa moyo unataka tutibu.
Sasa huu moyo sijui shida ni nini, alafu tena Thursday tena nimesikia ikishika kabisa.
Haisikujalishe, hiyo sio issue yako, ni issue ya madhabahu. Wekelea mikono kwa kifua.
Alafu na hapa hivi. Sasa hii ndio nimeanza kusikia nikibanwa hapa hivi.
Kubanwa kwa hiyo ni attack. Wekelea mikono kwa kifua. Yote mbili. Mikono mbili. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, nafungua kifua chake toka na kila attack, moyo wake na kila attack na bega lake. Semeni amina. You are free indeed. Sikiliza kifua chako.
Iko sawa.
Unasikia namna gani sasa?
Iko sawa, imeachana.
Ulikuwa unasikia nini ndani?
Nilikuwa nasikia ni kama inakaa hivi, ni kama kufura.
Kama imefungana. Na bega ulikuwa unasikia nini?
Hapa nilikuwa nasikia ni kama mbavu zimebana pia.
Na saa hii
Saa hizi zimeachana, sisikii uchungu.
utaambia Mungu namna gani? Utaambia Mungu namna gani?
Nitashukuru Mungu kwa kazi yake.
Enda ukashukuru Mungu wako. Semeni amina.
Amen.
You are blessed.
Asante.
You can sit. Karibu sana ndugu, unaitwa nani?
Naitwa John Patrick Musudo.
Unasumbuliwa na nini?
Naona mwili yangu inaniuma sana.
Inakuuma wapi?
Nauma kutoka huku na huku mpaka chini.
Kwa mabega kwenda chini.
Yes.
Ilianza lini?
Karibu miezi 2 imepita.
Alafu unaenda kazi?
Yeah.
Unafanya kazi?
Nafanya ya security usiku na ingine mchana.
Kwa unafanya kazi mbili. Nyosheni mikono yenu hapa.
Yeah.
Baba Mungu, kwa jina la Kristo, kama vile amekiria kwamba amekuwa na teso kuanzia kwa mabega kwenda chini, naomba mkono wako wenye mamlaka na nguvu ukatua juu yake, ukamponya na ukamfungua kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Nataka uende ukifanya mazoezi mpaka pale alafu rudi nyuma, enda mpaka pale alafu rudi nyuma. Good boy. Good young man. Namna hiyo. Tupigie makofi mazuri. Hiyo ndio saa unanifanyia kazi na kuwa nyepesi.
Nimeshukuru.
Unasikia namna gani ukitembea vile?
Sasa niko sawa.
Ile uchungu imeenda.
Uchungu imepotea kabisa.
Imepotea kabisa. Na umesema imekuwa tangu lini?
Miezi 2 imepita.
Na sasa you are free, enda ukafanye kazi zako na Mungu ainue maisha yako. Semeni amina.
Amen.
You are blessed, you can sit.
Majina yangu ni Jane Waruguru Kirira kutoka Thika.
Karibu sana. Mwili yako inakusumbua wapi?
Nimevura hapa chini ya matiti kuna kitu imetokea.
Alafu Inakusumbua na njia gani?
imevura hivi. Inafanya niumwe na side moja hivi, pande moja mguu na njia ya uzazi, sijui inaniumanga kwa nini.
Pande hii unaumwa yote? Tangu lini?
Kama miaka 2 hivi.
Tunyoshe mikono yetu hapa. Baba Mungu wa Israeli, nabariki dada mbele zako. Upande wa mkono huu mahali ambapo kumekuwa na ugonjwa, Baba Mungu ukamwondolea uchungu wake.
Amen.
Na ukamponye na ukamwondolea uvimbe kwa tumbo lake.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Tembea mpaka pale urudi ukikagua kagua mwili wako, unaambia wasikia namna gani. Najua Baba Ana tena mguu unagongesha kidogo ukikuja, kuja tu mpaka hapa. Alafu angalie mbele tena. Unasikia namna gani mguu wako?
Sisikii kitu.
Na tumbo unasikia nini?
Yaani sisikii uchungu. Tumbo na sisikii kitu yoyote.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Nilikuwa naumwa sana na hapa. Halafu inakuja kwa tumbo na mgongo inaniuma sana.
Na sasa unasikia nini?
Sisikii chochote.
Inamisha huo mgongo mara tatu ukiinua. Sotosha. Upande huu wote sasa unasikia namna gani? Upande ulikuwa unauma.
Nasikia nimepona, sisikii uchungu.
Na mgongo?
Hata mgongo sisikii kitu.
Na tumbo ulikuwa unasikia nini pande hii?
Nilikuwa nasikia imevura.
Na sasa unasikia nini?
Sisikii kitu.
Hiyo kitu imepotea.
Amen.
Tusemeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi ya free.
Amen.
Ende ukacelebrate wema wa Bwana.
Amen.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, si umejionea mwenyewe kile ambacho Mungu aliwatendea watu wake. Ningalitaka siku ya leo usikubali kuachwa nyuma. Jambo la kwanza, uamini tunapoomba. Jambo la pili, chukua simu yako, nipigie, niandikie ujumbe, uniambie mchungaji, kuna mawili matatu nataka tuombee, nataka uyawakilishe mbele zake Mungu. Jambo la tatu, hapa jijini katikati sio mbali, OTC haiko mbali. Usikubali tu huduma ya simu peke yake. Kwa nini usigharimike kidogo tu? Uchukue hatua, abiri gari ama chukua gari lako, njoo kanisani tuweze kuongea, kukaa chini pamoja, tuweze kuomba, na Mungu wa Israeli hataweza kukuaibisha. Kuna mengine hatuwezi ukaongea kwa simu, inahitajika uchukue hatua ya imani, njoo kanisani na kungojea, njoo tukaweza kulitia jina lake Maulana, na kile ninajua ya kwamba Mungu wetu hatakuaibisha, atakufungulia malango yaliyofungwa, atakufungulia njia, ataponya kazi yako. Inaweza kuwa na masumbuko mbalimbali, biashara yako inaweza kuwa na masumbuko mbalimbali, afya yako inaweza kuwa na masumbuko mbalimbali, ndoa yako inaweza kuwa na mateso chungu nzima. Nataka chukua hatua, njoo kanisani, njoo tukae chini pamoja, tuweze kuongea pamoja, kusemezana pamoja na kuomba pamoja, na Mungu wa Israeli aliyeziumba mbingu na nchi hakika ataponya, atabariki maisha yako. Ningalitaka popote ulipo, jiandae vizuri, ninaenda kuomba na wewe, na Mungu wetu anaenda kubariki na kuinua maisha yako. Lakini kabla tuombe, ningalitaka nikupatie directions vile unaweza kuja kanisani.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Ningalitaka jiandae sasa, naenda kuomba nawe. Weka mkono juu ya kifua ama mahali panapougua katika mwili wako, na neema yake Bwana itaenenda kuachiliwa na utaenda kufunguliwa, na kibali chake Bwana kitaenenda kushuka juu yako. Wacha tuombe. Baba Mungu wa Israeli, nasema ni asante kwa huyu mpendwa, amekuwa anaugua katika mwili wake. Baba Mungu wa Israeli uliyenituma, ninaachilia neema yako juu yake mahali alipo. Wacha kila gonjwa likaweza kuondoka katika mwili. Ninakemea saratani, ninakemea arthritis, ninakemea vidonda vya tumbo, ninakemea kila maradhi katika huu mwili. The roho ya epilepsy na itangazia haina mamlaka juu ya huyu mwana, juu ya huyu baba, juu ya huyu mama, katika jina la Yesu Kristo. Akapokea kibali chake, akapokea kufunguliwa kwake. Ninabariki kazi zao, ninabariki biashara zao, ninabariki maisha yao, na kutangaza neema yako Bwana ikapate kuachiliwa juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Nakemea nguvu zote za giza, mitambo ya ibilisi, natangaza haina uweza, haina mamlaka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Akapokea kufunguliwa, wakapokea kibali chake Bwana na neema yake Bwana juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo ni siku yako. Amini ya kwamba kila gonjwa na kila teso lilikuwa juu yako limeweza kuondoka. Kila matatizo yamekuwa na kuhangaisha yameweza kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Njooni tumwabudu Mungu pamoja, tukaweza kuomba pamoja, na kila teso Na kila janga limekuwa juu ya maisha yako, hakika litaenda kuachilia, na mkono wake Jehova utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Na kungojea hapa kanisani Jumapili ijayo, usiachwe nyuma. Njoo tukaweza kulitia jina lake Maulana, na maisha yako yataenenda kufunguliwa. Hadi wakati mwingine, wacha na Mungu wetu ayabariki, ayainue maisha yako. Amin.